Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA imekabidhi madawati 295 yenye thamani ya shilingi milioni 25.9 kwa shule za sekondari katika wilaya ya Bariadi na Itilima mkoani Simiyu. Hatua hii inalenga kuboresha mazingira ya elimu kwa shule zinazozunguka Pori la Akiba la Maswa kama sehemu ya ujirani mwema kati ya TAWA na jamii. Madawati hayo yamegawanywa kwa shule mbili ambapo wilaya ya Itilima imepokea madawati 190 huku wilaya ya Bariadi ikipata madawati 105. Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo yaliyofanyika leo Ijumaa Februari 7 ya mwaka 2025, Ofisa Habari wa TAWA Beatus Maganja amesema msaada huo umetolewa kupitia mapato yanayotokana na shughuli za uhifadhi katika Pori la Akiba la Maswa ili kuimarisha elimu katika maeneo jirani na hifadhi hiyo.
Lengo la kutoa madawati haya ni kuboresha mazingira wezeshi ya elimu katika shule hizi ambazo wanafunzi hawa wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali wakati wakiwa katika masomo yao. Tumeona shule nyingi ambazo zipo pembezoni mwa hifadhi zimekuwa na changamoto za hapa na pale. Serikali imekuwa na jitihada kubwa katika kuhakikisha zinaboresha mazingira yao. Kwa hivyo leo TAWA kwa kushirikiana na kampuni ya Bushman imefanikiwa kutoa madawati haya. Faida ya madawati haya ni kwanza, faida ya misaada ya namna hii inasaidia kwanza kuboresha elimu, lakini pia mahusiano mazuri kati ya wananchi na hifadhi. Tunaishukuru serikali kwa namna ambavyo inatuwezesha kutekeleza majukumu yetu ambayo yanatusaidia kulinda rasilimali za wanyamapori. Kwa hiyo msaada huu unatokana na shughuli za uhifadhi zinazofanywa na TAWA katika hifadhi ya Maswa. Yale mapato yanayotokana na shughuli za uhifadhi tunaelekeza katika kuboresha mambo mbalimbali katika vijiji vinavyozunguka katika hifadhi.
Kwa upande wao, Kaimu Mwalimu Mkuu wa Shule ya Lung'wa Exavery Lusajo na Mwalimu Stephano Palangyo wameshukuru kwa msaada huo, lakini wakabainisha kuwa shule bado inakabiliwa na changamoto kama ukosefu wa hostel, nyumba, vyumba vya madarasa, maabara na nyumba za walimu.
Kutupigania katika hili. Tuliandika barua kuomba madawati, lakini wamejibu. Walitupatia madawati 100 ya wanafunzi na viti 100 vya wanafunzi, meza moja ya mwalimu na kiti kimoja cha walimu. Tunashukuru sana. Nisiposhukuru nitakuwa mwingi wa fadhila. Pia nasema wakaribie tena na tena, tunawakaribisha kwa sababu tunatambua kwamba shule yetu ipo karibu na hifadhi, hivyo watoto wanapata shida sana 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 ambao wanakaa nyumbani. Kama ikiwapendeza tena, tunaomba tusaidie hata bweni la wanafunzi, hasa hasa watoto wa kike. Tunafahamu kabisa kijiji kikiwa karibu na hifadhi kuna changamoto ya wanyama kama vile fisi, tembo na simba kutembelea. Wakisaidia pia na bweni, watakuwa wametusaidia sana kunyanyua taaluma ya shule yetu.
Saidia nyumba za walimu. Tupo walimu zaidi ya 10, lakini nyumba zipo tatu tu. Kwa hiyo tunaomba msaada huo. Msaada mwingine tunaoomba ni hostel ya wanafunzi. Wanafunzi hawa wanatoka mbali sana. Wanatoka mbali, kuna wengine wanatoka zaidi ya kilomita 10 ndio wanafika shuleni mahali hapa. Ni pia kingine ambacho tunakiomba ni maabara. Maabara, tunacho chumba kimoja cha maabara. Ikiwapendeza na katika mipango yenu mambo yakikaa vizuri, basi tunaomba hata chumba kimoja au viwili basi kwa ajili ya wanafunzi kuweza kupata maabara ya kujifunzia kwa vitendo.
Baadhi ya wanafunzi wa shule ya Ilung'wa wamesema kuwa madawati hayo yatawasaidia kusoma kwa ufanisi zaidi, huku wakiomba kusaidiwa viwanja vya michezo na madarasa ili kuboresha mazingira yao ya kujifunza.
Sisi tumefurahi sana katika shule hii ya Lung'wa kwa kupata misaada ya viti pamoja na meza. Pindi hatujapata tulikuwa tunahangaika sana, yaani tulikuwa tunahangaika sana kwa kukaa chini. Mara pengine unamkuta mwanafunzi ameshikilia kiti chake anatembea nacho, anaenda labda Kwenye pumzi, akitoka anacho na akiingia anacho. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa misaada hii.
Tulikuwa na meza na viti ambavyo havikutosha. Kwa hiyo baadhi ya wanafunzi walikuwa wakikaa chini, hawakuweza kujifunza kwa usanifu na mara pengine matirio hayakuweza kuingia vizuri, lakini kwa sasa tuna furaha sana kwa kuwa ametutolea na matirio yatakuwa yanaingia vizuri tukiwa tunajisomea.
Tulikuwa na uhaba wa viti na meza katika shule hii. Tulikuwa na uhaba, maana wanafunzi wengi walikuwa wanakata tamaa kuja kuhudhuria shuleni kwa ajili ya uhaba, kwa sababu ya uhaba wa meza na viti. Walikuwa wanajua kwamba nitaenda kukaa chini, nikichelewa nitaenda kukaa chini. Lakini TAWA imeweza kutuletea viti na meza katika shule hii ya sekondari Lung'wa. Tunashukuru sana.
Naombi, ningeomba TAWA wangeanzisha kikundi cha Malihai Club katika hii shule, kwa sababu hii shule ndo pori la akiba Maswa lipo pembezoni mwake.